This is what I was saying before I was rudely interrupted. As the people from the mountain, we are not tribal as that perception many people have. Why? We don't follow leaders. We tell leaders the direction we want for them to follow us. Yesterday there was an event at Machakos. Tumejiita mkutano nyuma ya hema, tumeambia kiongozi wetu hiyo maneno ya kusema Gema kuchukua viti hatukukutuma. Tafadhali ukisema vitu kama hizo unakuja unatuuliza sisi kama watu ya mlima, si kusema lazima utuelekeze mahali unataka. Nataka kueleza hivi Wakenya, hata ile pesa ilipeanwa jana kwa kanisa ilipoa kwa Pasta Mkikuyu, ni kweli, lakini tunasema watu hawezi kuwa wakiteseka kwa hospitali, wengine wanasomea kwa mawe, wengine hawana darasa, na pasta ati kwa sababu ni wa community yetu achukue pesa ya wizi. Hiyo maneno tunasema tumekataa. Wananchi wa Kenya hatuna shida na Ruto yeye mwenyewe, tuko na shida na bad governance. In fact, Ruto mwenyewe ndiye anasimamia bad governance. Sectors zimefail. Watu wa Nyanza mnanifurahisha, ninawapenda sana, mnasemaga mumesoma, lakini ikifika kwa siasa, kwa nini mna delegate responsibility ya kufikiria kwa mtu mwingine? Kwa sababu Wakenya wote wanaumia. Why should you praise somebody waiting for him to give you direction? I can give you the direction in advance. Baba atasupport Ruto hadi 11th hour, halafu asimame. Hakuwezi kuwa na uchaguzi Kenya Raila ako hai na ballot ikuwe haiko na baba. Hiyo sio uchaguzi bwana, hiyo sio uchaguzi bwana. Tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Shida ya Kenya, the problem we have in Kenya is bad leadership. All the four important sectors in Kenya have failed. Failed. Health, education, kila kitu yenye unajua inakuguza direct haifanyi kazi. Ni ukweli. What kind of a president are you, William Ruto? Mimi nataka kuangalia hii kamera ndio usikie.
Bro.
Wewe mwenyewe unaenda unasema you are a president of a country, uko na responsibility
Bro, kaa chini. Tulieni bro.
ya kuhakikisha Wakenya wanapata services. Wewe unasema ati uko aware SHA haifanyi kazi, tugoje.
Wametumwa kutoka huko Embakasi East.
Tugoje ufanye nini?
Hawafurahii vile tunaendelea.
Tugoje ufanye nini? Tugoje tukufa kufa ndio SHA ifanye kazi ama unataka kusema nini? Finally,
Tusaidie.
nikimalizia, Mr. Speaker, nikimalizia, hii siasa yenye tunaelekea hapa ni siasa ambayo nataka Wakenya na waomba kama mtu ya mlima ya kwamba let us be very cautious.
Tusaidie.
We are likely to repeat the same mistake tulifanya 2022. Wakikuyu tulipigia Ruto kura kwa sababu hatuko tunataka uhuru. Hiyo machungu ndio hii tunakulia. Nyinyi na nyinyi watu ya Nyanza na hiyo ujinga mko naye, mnataka kulipiza kisasi. Ni opinion yangu, ukikuja unitukane. Ukikuja unitukane. Sikiza, nyinyi mnataka kupigia Ruto kura kama revenge, tuendelee na hiyo cycle. Basi tuone, tuendelee tu. Nani anaumia? Mimi nikikosa matibabu, hata wewe unakosa. Sawa sawa. Kwa nini tusishikane sisi wote tuseme hivi? You are not the timekeeper. Tushikane sisi wote tuseme hivi. Tuseme hivi. Tuseme hivi. Tuseme hivi.
Bro. Bro.
Tuseme kwamba makosa imetendeka, watu wamevunjika miguu, hatuwezi sema wakae tu hivyo juu wamevunjika miguu tusiwapeleke hospitali.
I'm the chief heckler.
So tuache kurevisit ati kwamba we made a mistake, now we should continue with the mistake.
Bro here.
Hiyo sio direction. Mtoto wako akianguka mtihani, humwambiangi asisome ndio aanguke tena. Nikimalizia,
Malizia.
point yangu ya mwisho ni moja. Life support machine ya William Ruto sahi ni baba. Mimi naomba tu baba, hiyo announcement mnataka afanye ikuwe tu in favor of William Ruto. Juu baba akiswitch off tu hivi life support machine, William Ruto, Gen Z tunakuja, tunakuja.
Gethenji Kamotho na mimi ni senior most wa Bunge la Mwananchi. Mimi ni senior member hapa Bunge la Mwananchi. Ajenda ya leo sitaingilia sana kwa ajenda, lakini ningetaka tujiulize kama wananchi wa Kenya, msimamo wetu ni gani kwa mjadala ambayo inaendelea nchi hii. Mjadala ya kwanza ni katiba ya Kenya. Between 2010 na 2013 kuna clause ilikuwa inapitisha vitu zitafanyika za kikatiba na zilikuwa na time frame. Time frame ya kwanza yenye tunataka tuangalie sana ni ya between 8 and 12 years, ni nini ilikuwa inafaa ifanyike.
Of which ilikuwa ni boundaries. Boundaries ilikuwa inafaa by 2024 tulikuwa tumeshafanya boundary review. Kama ni ward kama hii imeshafanyiwa boundary review, inajulikana per ward isikuwe na watu zaidi ya 26,000. Hapa CBD peke yake, hii ward ya Kwenya iko na over 56,000 registered voters. Kuna constituency kama Juja peke yake, constituency moja iko na kaunti kama nne za Kilifi, hizo constituency Wajir zimeshikanishwa nne, constituency moja iko na population registered voter wanatoshana vile. Sasa tuko nafaa tuanze kusukuma juu tuko kwa 2025 ni unconstitutional. Hata serikali ya Ruto iko kwa kiti illegally. Ni kama ile ya Maraga wakati aliandika kuhusu gender rule, alisema president dissolve government maana mko unconstitutional. Sasa tuko kwa hiyo crisis, tuko unconstitutional until IEBC itengenezwe. The idea ya bunge la mwananchi, tusiwache hao watu watupigishe siasa, wanatupigisha siasa, tunasahau zile vitu the most important. Ya kwanza, kabla tujaenda boundary review, sheria yenye inafaa kutengenezwa ni ya public participation. Juu wanasiasa watafanya kama ile wakati wa Ligale, wakati wa boundary ilikuwa inatengenezwa. Mwanasiasa anasema ipitie hapa, wananchi wanataka ipitie hapa, ingine inaganisha soko, ingine inagawanisha shule, ingine imegawanisha constituency mbili town moja zimegawanishiwa. Sasa headquarter inaleta shida. Sasa sisi kama bunge la mwananchi, nafikiria ajenda yetu ya kwanza yenye tungeambia wanasiasa, president na baba, ni waketi chini watafute mswada ya haraka yenye itengenezwa kwa parliament, boundary review na Public Participation Act itengenezwe. Kwa hivyo hiyo ndio mlikuwa msimamo. Ya pili, nimesikia mtu, nataka kufanya clarification hapa. Sisi ni bunge la mwananchi. Kuna mtu hapa ameongea kuhusu donation ya president jana kwa kanisa. Ni nzuri sana alifanya hivyo, lakini in the real sense constitutionally iko na changamoto, na president ameswear na sword atachunga katiba ya Kenya, hata koma hata full stop hawezi badilisha. Kwa hivyo tunafaa tumweke on toes, tumwambie ndio, patiana hiyo pesa kisiri, fanya hizo vitu kisiri, lakini isikuja in the limelight ati hizi donations zina harambee zinaanza kurudi. Haitakikani hivyo, hiyo ni wrong. Itaanza kufungua nafasi za opportunity za corruption. Wahindi watakuwa wanapanga laini State House, wanatoa pesa. Hiyo ndio ilituma tutoe hiyo maneno ya harambee. Kila wakati Sunday Nakuru ulikuwa unaona President Moi watu wanapanga laini, wanaenda State House, wanaenda kuacha pesa pale. Sasa maisha inakuwa ngumu, kila mtu anapora, anaenda kutoa pesa State House ndio harambee. Kwa hivyo tungesema ni hivi, hiyo process iko na shida, na president aombe msamaha kwa wananchi wa Kenya, aseme hiyo sio route ambayo tunafaa kufuatilia. Ya mwisho ambayo mimi ningesema, sisi wananchi wa Kenya, kitu yenye inatusumbua saa hii ni unemployment rate. Tuko na 65% unemployed, na najua nyinyi wote wenye tuko hapa, majority tuko na watu wetu huko nje ambao hawana nafasi ya kazi. Next kitu yenye tungekuwa tunafanya ni kutafuta nafasi ya kazi. Tukuja hapa tujifundishe kuhusu kutrademark, kuhusu kupatent ideas na kuhusu kuconvert knowledge into money. Hiyo tu ndio kitu yenye inaweza kusaidia. Asanteni.
Haya, ni sawa. Members, I think currently we are overrepresented in this country. We have 304, over 340. Now each of them goes with 1 million at home. So this increases wage bill. Just on the point the member said, let us reduce this representation to 210 so that more funds can be allocated to those regions. Over splitting of this nation will lead to overrepresentation. And a lot of money, instead of going to development, will go to pay our MPs who are already rich. So as Bunge la Wananchi, Bwana Kamotho, we humbly just request, let us remain with the 210 constituencies. We want even those constituencies to be reduced and more allocation to be done on those constituencies based on the poverty index in those areas. Again, on ward, formerly we had councillors. There were certain numbers. Let allocation be done to those electoral units. Instead of adding much and employing more, much money can be given to those regions so that development. Tukitengeneza barabara, tupeleke stima, vijana wengi watapata kazi kuliko kuongeza ati hapo tukuwe na mbunge, hapo tukuwe na kansila. So tafadhali, sisi kama wanabunge tunasema we are overrepresented na hatutaki hiyo. Watuletee mambo ya maji, wa increase allocation, ifanye maendeleo, ijenge soko na mambo kama hayo, tafadhali.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Jina mimi Ken Ochieng Ongo. Tukianza kinyang'anyiro ni kama mpira, kama wewe ni wa Chelsea ama wa Man U pande hiyo, na sisi watu wa Man City pande hii. Mimi kama mtu wa Kenya Kwanza Kenya Kwanza Coalition. Head coach wetu ni Raila Amolo Odinga. Captain ni William Ruto. Hiyo line inaenda hivyo mpaka chini. Sasa hii line ya kina Wamunyoro iwache kulia. Iwache kulia, na ile coach wetu wanapanga safari ya 2027. Hatukuwa na shida hata wakilete nani wakilete nani, lakini hao wanaimba Raila, wanalilia coach wetu. Hao hawana coach, hawana captain. Hawa ni Raila Ruto, Raila Ruto. Aya. In politics kitu inaitwa publicity is publicity. Wacha niwapatie advice hata kama sitakani kwa advice. Hii watu wakina Wamunyoro. Wamunyoro and his team. Ukiimba Raila Raila kila siku kwa nisa kwa choko, hata site ya kila mtu hapa ni Raila tu na Ruto ndio atakuwa. Mtu akienda kwa debe mwenye kuangi kama shosho huko atakosa hata kuona jina ya candidate wengi. Hello, mmesikia hiyo? We are going to this election without knowing who your candidate is, who your team players. Nyinyi mnaimba lineup yetu. Siku hamuna agenda, hamuna plan. Tukitoa pesa kwa harambee ni nduru. Nyinyi si hata nyinyi mtoe hata shilingi 5 kwa harambee. Mimi naomba Mheshimiwa William Ruto, hata hii platform ya Bunge la Wananchi iko na budget ya 15 million. Tuletewe hii 15 million tupange na watu wa Kenya Kwanza. Hii watu wengine waendelee kukaa njaa. Tunataka 15 to 20 million every Thursday, every Thursday mpaka 2027. Hii watu wenye wajui uzuri ya pesa, wao wanasema watakuwa na kula hewa wakikampenia Wamunyoro wakae njaa. Oda basi, oda basi, oda basi. Mtakuja kunielezea hii njaa ya Wamunyoro hapa ni ya watu wa Kenya Kwanza. Hata shilingi 10,000 ikiletwa hapa, wenye wanang'ang'ania shilingi 10,000 wanajulikana ni kina nani. Sasa William Ruto kwa ukarimu yake ametoa 20 million mahali. Wewe unaleta maswali eleweki. Sisi hapa Bunge la Wananchi, mimi na speaker na a small committee, Kenya Kwanza friendly committee, tunaandika budget ya 15 million. William Ruto na Oscar Sudi, hii watu wote mnatusi, watupatie tunyoroshe nyayo nyi. Tuone kama mtasema sisi tunajua uzuri ya pesa and we have no apologies kuuliza budget. Kama hawana budget, haujui mahali wanatoa budget, hiyo ni shida yao. Tukienda mbele, by Saturday, safari yetu ya 2027 itakuwa imeshika kabisa. Formal announcement, kama una shida na timu yetu, jibu tengeneze timu yenu. Timu yetu head coach na technical director ni one Raila Amolo Odinga. Na hata mmesikia ofisi yake tunatengeneza hapo Harambee House. Hata mimi nitaenda kuisafisha mimi mwenyewe.
Okay. Okay. You're done.
Nikimaliza, kama hamuna team, hamuna plan, musililie players wetu tafadhali. William Ruto 10 tena.
Power. Comrades, power.
Power.
What I want to start with is, what I've realized is that when young leaders speak here, we see a lot of heckling. When Gen Z talk here, we see a lot of heckling. I don't know why. Na imefika wakati sisi kama vijana na viongozi wadogo, pia sisi tuheshimiwe hapa tukiongea. Sawa sawa? Or else tusiheshimiane wote. Nikiendelea nasema hivi. Tumesikia Raila Amolo Odinga anasema atatoa announcement, direction kwa supporters wake, si kwa kila mtu. So usilete feelings. Sawa sawa. So amesema atatoa direction kwa wafuasi wake. Na mimi nataka niwaambie hivi. Amesema anafanya consultations. Na nataka niwaambie Raila Amolo Odinga hataki advice yako. Kitu Raila Amolo Odinga anafanya, hiyo ni kipindi. Hakuna kitu kama consultations inaendelea. Hiyo ni kipindi. Na hiyo kipindi ni kwamba mwenye atatoa pesa mingi ndo direction itaenda hapo.
Sawa sawa, usidanganywe. Nikiendelea nataka niseme hivi. Nikiendelea nataka niseme hivi. Kuna mheshimiwa hapa amesema watu wa Baringo wametuma information to the president that respect yourself, you are senior member. So what I'm saying is, kuna watu wamekuja wamesema watu wa Baringo wamekataa Ruto. Na nataka niwaambie hivi, saa zingine muache propaganda. Me on weekend, this weekend on Saturday, I was in a gathering in Baringo where the president was. And the people of Baringo are very happy with William Samoei Ruto. Because one, people of Baringo, one, they have been fighting with banditry. Watu wamekuwa wakiuawa huko Baringo na bandits. Na as we speak, hiyo banditry imetulia, watu wanakaa kwa amani. Sawa sawa. So people of Baringo are appreciating this government. Number two, people of Baringo are so happy that vile president alikuwa huko,
Unapoteza muda mwingi.
vile
Oscar, Oscar, Oscar. Oscar, tafadhali. Wewe ni senior member, unajua ni wewe utapiga. It's allowed, lakini no. I'll give you time.
I'm talking what I know. So as we speak, more than 15 schools which had been closed because of bandits in Baringo, now they are operating. So na kitu ingine, president alikuwa Baringo na watu walifurahi kwamba president huko alitenga mabarabara na watu wakafurahi. President huko for the first time akasema university itakuwa Baringo na watu wakafurahi. Sasa tukiendelea, muache propaganda, watu wa Baringo wako na William Ruto na wako imara. Nikiendelea nataka niseme hivi, tukiona wale watu wenye wako na kelele mingi Kenya ni wale watu wameshiba. Because what we are saying is some counties wenye wanapitia, there is a lot of disaster there, like Baringo, like Northeastern, like Mombasa, wao wako sawa na hii serikali. Na mbona watu wameshiba hapa hivi ndio wako na kelele mingi? Nikiendelea nasema hivi, watu wenye wanalia sana kwa hii serikali ni wale wenye walitupea hii serikali. So what we are saying is there is a proverb that says, kiri kiri cat cat. That even if something is bad, even if something is bad, it is yours. It is yours. So si tunasema hivi.
Member. Order, order, member. Why are you struggling to embarrass yourself?
Si tunasema hivi. We are seeing some people, we are seeing some people, we are seeing some people wenye walitupea hii serikali wanatuambia Ruto is a liar. How did a liar convince you? Mnatuambia Ruto ni mwizi. How did a thief convince you to vote for him? Sasa nawaambia hivi, nyinyi ndio mlitupea Ruto na mkituambia Ruto ni mwizi, kumaanisha hata wewe ni mwizi. Mbona mwizi alikuconvince? Namalizia nikisema hivi, kwa sababu Ruto kwa hii serikali yake tumeona amepeana bonus tena, tunasema 10 bila break, na ikiwezekana, kwa sababu Ruto anapeana bonus, after hiyo 10 pia apewe bonus. Mungu awabariki.
Nafikiri leo ni siku yangu ya kwanza kuongea hapa kwa sababu ya mambo matatu. Naitwa Kipchumba Arap Korir kutoka Eldoret.
Jina, jina.
Sasa leo ni siku yangu ya kwanza kuongea hapa because of only one reason. As a former member of ODM, I remember in 2007, people of Rift Valley, we voted to the man for Raila Amolo Odinga. Na nimesikia kwamba wiki hii ako katika mchakato ya kuuliza wafuasi wake maoni juu ya ile mwelekeo atachukua for 2027. This is my advice to Raila Amolo Odinga. You are a great man. You have fought for this country. You have almost died for the first, second and third revolution of this country. It is time for you for the first time to remember yourself. Round hii nataka ukumbuke ya kwamba Wakenya wako wapi ama wewe uko wapi. Na the only person who can redeem you and make you the next prime minister of Kenya is William Samoei Arap Ruto. Number two, that's my opinion.
Number two, wale watu ambao walikuwa wanataka Raila anguke AU ndio akuja wa support wakiongozwa na Wamunyoro, wameshangaa ya kwamba wakati Raila amekuja Kenya, Raila ako na akili, amefikiria mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na akaona ya kwamba wale wangwana kama waliniombea niweze kuanguka chini, raundi nitaamka tena. Akatoka kutoka Addis akaenda Dubai, akaenda Mombasa State House. Na kwa sasa wacha kuna rafiki yangu amesema ya kwamba hapa Raila Amolo Odinga is not consulting. Hiyo mambo ilimalizwa kitambo sana pale State House Mombasa. Kwa hivyo wale wanangoja Raila consult, pole sana. Raila Amolo Odinga ameshaamua na niko very sure ya kwamba ataendelea kuamua. Ya tatu, kijana yetu William Samoei Arap Ruto, usitikisike, usitishwe, usistuke. Tuko na wewe kutoka ile siku ulianza 1992 mpaka 2032, na wakichoka tutaendelea kukaa na wewe mpaka 2052. Bunge power, bunge power. Na wale watu ambao wale watu wa Wamunyoro wajue kwamba let the majority have their way and minority have their say. Raundi Baba na William will have their way and Wamunyoro and the group will have their say. Thank you very much.
Asante. Bunge power. Bunge power. Number one, good leadership inategemea with a willing heart. Kenya is one of the best countries. Kenya is one of the best countries that has a best constitution. It is only that we don't have good leaders who have a good heart to make sure ya kwamba everything runs according to the constitution of Kenya. When we were growing up, nimeona wengi ambao wako hapa si hata Gen Z, tulikuwa tunaambiwa ya kwamba vijana ndio watakuwa viongozi wa nini wa kesho. Sasa kuna marafiki zangu wamefika hapa, wako miaka 50, wengine wako miaka 60, wengine wanakaribia miaka 70, bado wanaambiwa uongozi itakuwa ya nini ya kesho. William Ruto ana miaka ngapi? Ako na miaka 55, anaelekea bado hajafika ile. Raila Odinga ako na miaka ngapi? 80. Sasa tunasema namna gani? Tunasema kwamba we as Kenyans, we are always complaining about Baba, we are always complaining about Ruto, but we are not doing what we are supposed to do. Majority of us who are here today, tunapiga nasema tunaunga Baba mkono, tunaunga Ruto mkono, tutaondoa serikali. Lakini ukiuliza ni wangapi waliopiga kura wakati uliopita, ni wachache sana. Wengi wanasema kwamba kura walifanya nini? Kura iliibiwa. Ulikuwa wapi wakati kura ilikuwa inaibiwa? You are supposed to take care to make sure kwamba you are voting in a right place. So usiseme ya kwamba uliibiwa kura. What we are seeing Raila doing right now, me one thing I know, Raila is not supporting Ruto, but Raila is trying to survey to see how people will behave. And it is his constitutional right, ni pia ni constitutional right ya William Ruto kuangalia ya kwamba anaweza kufanya kazi na nani na Raila aangalie nani, na pia Wamunyoro ako na right yake ya kuangalia kama atafanya nini ili aweze kufaulu. What we are supposed to do as Kenyans, number one, is to make sure kwamba we have the right leaders and we have the right mind ambao they can implement the constitution and they can respect the human integrity so that our country can be able to move forward. If our country is not moving forward, don't blame the leaders we have. Look at the people tumeko nayo kwa bunge. Wengi wao hata hawapresent your views, hata wengine hawajaongea kwa bunge hata siku moja. But hapa kuna brilliant mind. We have many young men here ambao wamesoma, wana degrees, wana PhDs zimewekwa kwa mifuko. You are only coming here to make noise instead of working out, kuangalia hiyo degree ulipata, hiyo masters uko nayo inaweza kusaidia namna gani? Don't you know that you as a person, you can make a difference in Kenyan politics if you come out very strongly na useme I am resisting ABCD because we are focusing our eyes kwenda mahali hapa, ili Kenya iweze kubalika na tuwe na viongozi walio bora.
Jambo la pili, uongozi inaokuja lazima tujue ya kwamba vijana walioko hapa saa hii mmelalamika muda mrefu, mkasema kwamba IEBC haiko, kuna MCAs, kuna MPs ambao waliaga, viti zikabaki vacant. Why don't you prepare yourself kwa hizo vacant seats and then you contest katika hizo seats na uonekane kama utachaguliwa ama hautachaguliwa. Kwa hivyo tukisimama tuombee Kenya itaenda mbele, lakini kama hautasimama na ufanye uamuzi na ulio bora, Uhuru Ruto atazidi kuongoza Kenya hii. Hata Uhuru atakuja kuongoza, wewe usijali, wataongoza Kenya hii. Ili wewe usimame na your own vote, simama upige kura na ufanye uamuzi, useme kwamba our country must move forward. Nimesikia watu wakilalamika ya kwamba Ruto anapeleka sadaka zake kwa makanisa. Kupeleka sadaka haina shida. Kama hapeleki kanisani, unataka apeleke wapi? Mwizi yeyote kama ni mwizi anaendanga kanisani, mchawi anaendanga kanisani, kila mtu aina yote anaenda kanisani. Anaenda kanisani asamehewe dhambi. Hata kutoa sadaka ni njia moja ya kuomba msamaha mbele za Mungu, ili kanisa la Mungu lifanye nini? Iendelee. Kwa hivyo don't blame when he is not giving. When he is giving you are complaining. When he is not giving you are complaining. Let him give his offering.
Sawa.
Thank you.
Thank you. Haya, order, order.
Haya, bunge power, bunge power.
Haya, sawa. Haya, tutulie.
Mimi huwa ninasema kila siku, mimi huwa ninasema kila siku, hii Kenya haitaki makasiriko.
Alishaongea.
Mimi huwa nasema kila siku,
Alishaongea. Ah, tutulie, tutulie, tusikie Isa. Tafadhali, order, order.
bunge power, bunge power.
Power. Power.
Mimi huwa nasema kila siku, hii Kenya haitaki makasiriko. Hii Kenya haitaki makasiriko, na kama utakubali makasiriko ikudrive wewe, utakufa kama unahangaika na mambo yako haitakuwa solved. Kaa chini wewe mwenyewe ujifikirie, useme unataka nini, umetoka wapi na uko wapi na unataka kuelekea wapi, maana pahali unaenda ni Mungu ndiye anajua. Mr. Speaker, watu wanasema hapo wanataka kutoa Ruto. Sisi hatujakataa, that is your democratic right, lakini kumbuka kwamba njia ya kutoa Ruto ni njia gani na umejipanga namna gani? Wewe huwezi amuka tu ati sasa emotion ndio inakupanga kutoa nani? Ruto. Ruto tunajua vizuri, wakati alikuwa anaomba kura, alikuwa anakaa pale Karen, mnaenda huko na wheelbarrow, mnabisha kwake, anaanza kuwazungusha kwa wheelbarrow na anawapatia fare, mnarudi nyumbani. Wakati baba alikuwa anaomba kura, tulikuwa tunachukua hata mbuzi ilitoka hapa bunge la mwananchi tukapatia nani? Baba Raila Amolo Odinga. So kwa hivyo kwa baba alikuwa na receive, lakini kwa Ruto anafanya nini? Anatoa. Na amerealize nyinyi kazi yenu ni kupewa, mkishapewa mnapatiana kura. So kwa hivyo mambo yataendelea hivyo hivyo, na ndio mimi nimeona ya kwamba tukiendelea hivyo hivyo tena 2027 inakuja, tutakuwa hivyo hivyo, na kama mjajipanga, huyu jamaa ataendelea na nyinyi hivyo hivyo. Ndio kwa maana saa hii Ruto ameamua tena mambo yake, pesa lazima watu wa kanisa wakule, hakuna ujanja, na wana receive, na tumeanza kureceive. Hata mimi nimeenda pahali pengine nikaambiwa, hey, unaweza tengeneza kanisa ukareceive hiyo pesa. Mimi nikasema ni sawa, mimi ni mtu wa kiwanja, naweza cheza hiyo mchezo. So kwa hivyo as you are talking right here, lazima nyinyi watu mjue ni nini mnataka, mjue pahali penye mnaenda. Kuna vitu mbili ambayo mimi nasemanga hapa kila siku, kuna power na karatasi. Hiyo karatasi utatengenezewa ikue, uende utumbukize, lakini kumbuka hapo kwa polling station kuna kuanga na askari wawili ama wanne wameshikilia bunduki. Hiyo bunduki ndio power. Baada ya kupiga kura, wewe utarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, ile bunduki itangoja nini? Hiyo makaratasi yenye umetumbukiza pa. Sasa hiyo ndio pa. Tena uchukue makaratasi peleka kwa tallying center. Inachukuliwanga na Land Cruiser ya polisi. Inakimbizwa wapi? Mpaka kwa tallying center. Ikifika huko tena bunduki ika hapo inangoja nini? So kwa hivyo nyinyi lazima mjipange. Nyinyi venye mliingiza Ruto, Ruto hakuna pahali anaenda. Ruto lazima akae pale miaka ngapi? 10. Kama unafikiria tulikuwa na jaribu, unajua kuna vitu tulikuwa tunasema kalongolongo. Kalongolongo nacheza ukitarajia hii si kitu ya ukweli, lakini kuoleka kutakuja baadaye. So kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnafanya mambo ya Ruto kumuingiza ndani mkidhani ni kalongolongo. Boss, it was not kalongolongo. Huyo alikuwa anakuja kuwa rule na ameketi kwa kiti. And when I see the opposition side, when I see the opposition side, ati mtu kama Wamalwa Mtu kama Wanjigi mfanyibiashara, mtu kama Waititu, ati mtu kama nani Gachagua, a person who have been tested and confirmed to be incompetent, ndio mtu tena unasukuma pale ataenda akutetee. Surely to be sincerely, wewe huyu mtu atakusaidia na nini? Yaani mgurudumu imewekwa kwa gari ikarudishwa kwa store, na hiyo gurudumu ndio wewe unategemea, and tena urudishe kwa matatu iende kazi. Mko na shida kubwa nyinyi wa Kenya. You have a serious problem. That's why mimi kama mfuasi wa Ruto nataka kuwaambia hivi, tumejipanga. Tumejipanga kabisa. Na tunaona Gachagua anawaambia Gema itaruli nini hii Kenya miaka ngapi? Miaka 100. Na Gachagua alisema Gema ndiye atachukua viti mingi wapi? Hapa Nairobi. Lakini tumeona huyu muungwana, hiyo mambo ya kusema ati Wakalenjin hana, yeye anasema tu Ruto, Raila kuja na mkataba, Musalia kuja na mkataba, na ninaona Kalonzo pia atakuja na mkataba. Na huyu Kalonzo ambao mnategemea huyu Kalonzo huyu. Hey, kama kuna mtu mwingine mimi nawaambia don't bank on Kalonzo. Kalonzo anatembeanga na Wakamba kama briefcase. Ile siku ataambiwa keti chini tufanye mkataba, itakuwa ni hivyo. Kama ni kwa Gachagua ataenda na Wakamba, kama ni Ruto ataenda na hivyo. So kwa hivyo, na Kalonzo ni mtu amekaa kwa opposition, hata ameketi kukalia hiyo kiti ya opposition. So kwa hivyo kuna watu ambao wanajua what they want in their dream in politics. Raila Amolo.